Yo, yo, what's up? What's up? What's popping? What's popping? I hope it is popping very well. Welcome to yet another episode of BOBO ACTRESS Show. I'm your host. You can call me Masha or you unaweza niita kwako, I will come. Yeah, happy to see you again. If you are a returning subscriber, thank you for being here. If you are a new subscriber, thank you for joining this chama cha Wazalendo. Tunashukuru sana kuwaona hapa tena. Kwa mkono wangu wa kushoto ako hapa msichana mwingine hapa amevaa black leo, sijui ni nini mbaya leo amevaa nyeusi.
Oh! Hayawi hayawi, kumekucha kumekucha. Hebu nijaribu kuongea na Kiswahili leo. Ni binti wenyu mrembo mwanachachari Milka Wamboi aka BOBO ACTRESS, na ni siku ingine iliyowadia na kuletea chai motomoto kwenye meza yako ya nyumbani na mie msichana wenyu, na nakukaribisha kwenye kipindi hiki cha BOBO ACTRESS Show ambacho ni kipindi kinachokuletea vipindi vilivyochibuka kwenye mtandaoni, headlines, kwenye
Mistari ya kichwa,
vidokezo, yani yenye iliyo hit headlines, eh? Na ni kipindi kinachokutumbuiza na ni kipindi chenye vibe na ni kipindi chenye kina target, inakata across every kind of topic. I welcome you to the show, guys. BOBO ACTRESS is a show of entertaining news that happened and made to the headlines, both on your celebrity lifestyle and to whoever, hata kama hajulikani, but I'll make sure to trend news that are worth talking about and news that will make us learn some lessons, make us laugh, make us have a good time with you guys. I welcome you guys, and if you have not subscribed up to this point, what are you waiting for? Subscribe, subscribe, guys, because it's amazing to subscribe. And if you're a returning subscriber, we cannot always thank you enough for coming back to engage with our content. Now, returning subscribers, ndabaya kitu. Mkiendelea hivyo, nitawa notice tu na nitajua wa you are my people, you are my gang gang. Anyway, guys, I welcome you to our show. Today, leo topic ni moto moto, and we are at episode 48.
Hey. Karibu kuingia 50, ulipoteza Kiswahili wewe ukaanza kuingia Kizungu.
Karibu kuingia 50. 50 tunamoingia, 50 tunapoingia, nataka tukue na kufurahi kwa episode 50, because imagine that's half of 100 episodes. Na imagine we don't do this every day, so you can imagine the consistency yenye tumekuwa nayo, because we don't do it every day, it's once a week. Can you imagine?
We.
Yeah. So are you excited? Nataka nikufanyie nini hiyo siku ya 50 episode?
I'm excited. Unibaie Air Force
Air Force unaona ni pesa ngapi?
2200. Mimi navaanga za 2200.
Mliona kwa Nike? Mimi hata nilishangaa zenyu ni gani? Kwani uliona? Uliona ni?
19,000.
Mbona wanauza 19,000?
Juu ni original.
Si brand name, nisikia ni brand name. Jati juu ya hiyo Nike.
Si ni original.
Hiyo ni original kabisa. Ukivaa unasikia uko kwa mandege.
Hiyo sasa ndio Air Force sasa. Si hizi zetu tunavaanga zinajikunja hapa mbele.
Mkate.
Nakaa boflo.
Inakaa
Inatembea ikilia mf, mf, mf.
inalianga
Si soli yake inatokeanga kashimo. Inaenda ikilia mf.
Masha unakuwa aje lakini.
Mf.
Guys, avoid kuvaa. Good thing Nike walifungua branch huko Sarit Center na guys were shocked. Vest moja, unajua vest inatoka pesa ngapi?
Niliona.
Gosh, sijui tumekuwa tukivaa nini. Na hizo si zenye tu zinaendanga Gikomba, unapata hizo Nike, hizo sportswear.
So hizo hii yenye unaletewa haijaivaliwa.
Ni first hand.
Akikomba mkuta Mike wa huko ameiswetia, ameweka donation. By the way, unajua nguo za mtumba zinakuanga donations.
Ni donations.
Yeah, to Africa.
Na tuna tunauziwa.
Sasa sijui watu zinakuanga zimewekwa kwa bale.
For real.
Hadi viatu.
Mbona sasa tunauziangwa?
Kuna kuanga na countries wao collect hizo nguo za donation. Unaona kama Mare Mare. Sasa kuna kampuni ya hiyo.
Na vile wanakuanga wamedonate vitu poa poa. Unajua vile unaweza angukia vitu poa poa za mtushi.
Imagine.
Si you know? Kamera kamera. Kwanza hizo kamera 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 si ni zile moto moto. Hizo ni donations, zinakuwa donations.
Nguo mpya ni unajua kuna difference ya nguo mpya na mtumba. Mtumba ni nguo ilikuwa inavaliwa huko na mtu. Unaona ingine inakujanga iko na stain, sijui iko na nini.
Wase, mimi mtush all the way. Mimi napendanga mtush. Vitu unique unique, vitu poa poa. So, wewe umekuwaje kwa hiyo wiki?
Imekuwa poa. Kazi ni kunona tu.
Akini msee ananona, guys. Was it a very bad idea ama a good idea to get a girlfriend?
Kazi ni kunona.
Ni kunona.
I'm noning a lot.
Nimekumiss.
Yeah. Hmm?
Nimekumiss.
Wapi?
Si through the week.
Na unaniambianga tukipatana. Nini hiki?
Unajua siwezi kuambia juu sasa uko na mpoa. Sasa nitaanza kusema ati I miss you Masha.
Eh, anaweza ona
Hizi ni kazi kweli Bobo, hizi ni mambo gani? Eh? Na wewe useme I miss you too.
Miss you.
Unaona haiwezi, so lazima nigoje nakuja nikwambia ndio ikue na intention ya kikazi juu ni ya kazi. Leo nataka kuambia watu nini?
True that. Mimi kitu naweza waambia. Don't give up in this life. Tung'ang'aneni. Na msikubali kulipwa after 45 days.
Yes, tumeona hiyo kitu imeongelelewa na content creators. Content creators wamesema hawatanyanyaswa tena na hawataitikia kufanya kazi, alafu ukitisha pesa yako unaambiwa wait for after 48 days. It is really bad.
Ati ama after 2 weeks.
Ama after 2 weeks. Hiyo kazi tumekataa. Acheni tutie bidii tulipwe na Facebook huko.
Wakakosea tu, si kukosea, okay, kukosea in a good way wa monetize TikTok. He, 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 he.
Hakuna mtu atafanya
Hizi kazi za kukimbizwa kimbizwa huku. Mi kaa huwezi nilipa before wewe jua tu mambo yangu na wewe tu hivi.
Hakuna mtu anaweza fanya Mambo yako kana huko.
Aweka huko.
Anyway guys, tupe vitu moto moto.
Acha Tuanzie hapa. Akuku Danger reveals he underwent vasectomy due to childhood trauma from sickle cell disease. Akuku Danger has opened up why he chose to undergo vasectomy and not have children. Iko wapi? Oh, alisema yeye hataki mtoto apitie kitu yeye anapitia, hiyo sickle cell. Si you know hiyo ugonjwa?
Ya sickle cell.
Alisema yeye ame
Na niliona kuna place alikuwa amesema alikuwa amekufa. Ame experience death, akafuna karudi.
Hiyo Hiyo ugonjwa ni hatari.
Uliona hiyo video? Uliona hiyo video?
Hiyo yenye alikuwa anasema alikuwa ameingia ingia alafu akarudi.
Eh, hakuna anasema death is so peaceful. Where do you believe death is so peaceful?
Nikaa ujijuangi. Nikaa hata ujuangi ushai exist. Unaona venye ulizaliwa ulikuwa unajijua. So ulishtukianga tu umeanza kuwa mtu. Hiyo period yenye haujijui, mimi naonanga death iko hivyo.
So death unaona kama ni peaceful.
Inakaanga. Shida ni hiyo kufunikwa na mchanga. Alikuwa tu anatuweka mahali kwa shelf.
Kwa shelf kwa umekufa hivyo?
Ama badala ya kufunika mchanga, wafunike tu juu peke yake.
Wafunike juu lakini hawajaweka mchanga.
Na waiweke design inaweza songa, naweza amua tu niamke.
Unajua ukishakufa umeshakufa. Ukishaenda ku experience hiyo peace.
But then do you even know you exist?
Ukiwa umekufa?
Nikaa hata
Hata ujuangi. But hata ni kama nishaikufa.
Labda ushaingia ingia hii ni life ingine tu unaishi.
Ai, sijaingia ingia.
So vasectomy, sema yeye mtoto sickle cell.
But ni poa, mi I feel like alifanya kitu poa sana. Sasa kama yeye unaonanga vile anahangaika na hosi. Mara tu amekaa hivi ameshikika. Kuna siku alikuwa anapiga story akisema venye hiyo vasectomy ilikuwa ilimshika. Ah, vasectomy.
Sickle cell.
Sickle cell ilimshikanga. And then alikuwa peke yake kwa nyumba na amefunga na kufuli na I think ako upstairs. Ah, ilimshika design haizi karibia hata kwenda kufika kwa mlango. Ati wachani simu alimanage kupiga tena hiyo kitu ikimshika haizi move. Wachani by the time inafika hiyo point sasa yenye haizi kabisa, alikuwa hadi ameshapiga simu ati angekufa. Ushasikia hiyo story yake? Akisema hiyo part.
Ni kama mtu freeze.
Eh, ati hizo nini za umeanza kusikia uchungu.
Ni kama Ni kama unakuaga umeenda ni mbaya.
Eh, ni mbaya sana. So akasema hivyo.
So hata hiyo kitu ameamua kufanya, mi naona is right.
Ni poa, hakuna haja ulete mtoi. Alafu najua hiyo sickle cell inakuanga hereditary. Eh, hakuna haja. Sasa ako na partner na niliona kaulizo partner wake alisemaje. So wewe if leo upate uko na partner na uko na issue kama hiyo, unaweza kubali kuwa naye na msikuwe na mtoto?
Unajua mimi decision yangu ni sitaki mtoto, inategemea yeye.
Na partner wako.
Yeye anaona aje.
Juu sasa alisema partner wake alikubali na akasema it's okay. Nikasema that must be love kwa sababu maybe huyu partner yeye alikuwa na plans za kupata mtoto. But sasa unaona partner wako umempata,
Hatuwezi fanya ile inaitwa nini?
Mtoto apate sickle cell.
Sio hiyo, ile mtu mwingine Eh.
Kuadopt. Surrogacy. Oh, sasa in this case mpoa wa kuku aikwe mimba na mtu mwingine Na surrogate father.
Surrogate father. Ah,
Kuna kwanga na surrogate father.
Oh, surrogate father na ataniekaje mimi mimba? Si atalala na mimi?
Kabisa, takubomoa mbaya sana.
Wewe unaweza kubali hivyo?
Hata sasa nimejua leo ndio hiyo siku mmeenda kupeana mimba. Sasa nimekaa hivi kwa nyumba. Ulitoka 4. Nakuja saa 6 usiku.
Lakini hata surrogate father, sikia Masha. Hizi zile kama si, mimi niko surrogate mother, si inakwanga wewe na bibi yako, hiyo mimba ni yenyu. Mimi hakuna mahali naingililia.
Ama wafanyiwe ile nini, atafute surrogate ile unaenda tu OC wanakuinject na sperm, hujui ni ya nani.
Eh, unazalia gaidi, mtoto aanze kuwa magaidi huku unashangaa kumbe babake alikuanga gaidi.
Labda aliokota mtu huko, mtu anapiganga watu.
Ama muuaji. Unajua pia
Heri hiyo yenye hujui ni wa nani kuliko kujua ati Wambua ametoka hapa ameenda afu amerudi sana.
Wewe unaweza taka kukuza mtoto hujui ni wa nani?
Unarudi hapo alafu umekaa pale na kuangalia na imagine kitu umetoka kufanyiwa.
Ah, so
Heri hiyo yenye artificial insemination yenye sijui ni ya nani huko.
Hai, mi siwezi taka kuzaa mtoto mwenye sijui baba yake ni nani na hata alikuwa anafanya nini na ni nani. It is so dangerous.
Acha nikae nikijua hivyo kuliko nikijuanga hii. Hey.
Usikuwe hivyo.
Hey.
So guys, so mimi naona hapo that is true love. Kama mtu wako anaweza kuja kuambie kuna hiyo mashida genetic disorder, hizo ni hizo zile vitu juu kwa una transfer. Unajua kama vile watoto albino huzaliwa, sasa hii uende ujue utazaa, sina kunga genetic disorder pia.
Sasa mimi nikapea albino ball, anaweza zaa mtoto anakaa mimi, but ni carrier.
Ni carrier na mtoto wako akuwe carrier.
Sasa unaona saa hii nipeane mimba, azae boy, boy atakuwa na hii complexion. Akizaa dem atakuwa juu amechukua chromosome ya nani?
Kuna Chromosome ya msichana.
Ya mama yake. Ya mama yake. Yaani akizaa dem, dem anaweza kutokea akiwa hivyo. Ama akikosa kuwe carrier. Akienda apate mtoto, mtoto anatoka akiwa nini?
Itatokea hivyo. Eh, it's very dangerous. That's why mnaambiwanga hata mfanye background. Umefanya genetic background ambayo ama mnataka tu mzae kauna angalia kando kando.
Ngoja. Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza. Nikipea, for example, nipee dem albino ball azae, atakuwa na issues kama za mama yake? Unajua venye wanakuwaga na shida ya eyesight, Nini.
Macho. Ah, anaweza kuwa ako sawa 100%.
Anakaa hivi but complexion ndio.
Complexion, yeah. Aya.
Genotype, ile kupimwa genotype.
Eh, nakwambia ni ya maana.
Itabidi tuende.
Guy. Kuna rafiki yangu aliole yangu ako ulifanyanga biology? Uko high school. So aliole yangu ako anajua bwana yake sasa sijui wako na hizo genotypes hizo. Sasa venye alipata mimba, ati hiyo mimba alikuwa anadungwa shindano ingine hapo ya pesa mingi. Ati rhesus factor. Sasa hizo vitu nakumbuka biology form 3, hizo.
RHS.
Ati anaenda anadungwa ndio hiyo mtoto sijui asikue na hizo vitu zinaweza kuja hapo zifanye asi survive ama hiyo mimba isi survive. Me, I'm like, wa
Kwani wazazi wetu, kwani sisi wazazi wetu hawakufanya hizo vitu, si ndio sisi hawa?
But kuna sasa watoto wanakosanga kusurvive ama wana survive juu ya hizo factors.
Hizi vitu hizi our great Great grandfathers wakakuja wakalishwa chini wapewe hizi stories sijui ile genotype, wanaweza shindwa.
Hizo biological disorders. Hizo ni mawo.
Mtu ako na watoto 12 na wote wako hivi, wako
Wako strong. So that was that. So ni kubaya guys, ni vizuri ku
But kama amefanya vasectomy.
So vasectomy inakuanga sasa akifanya sex hakam.
Si unamwaga, but uko nini, kuna hauna ile sperm ile ya kupeana mimba, kuna kitu yu katwa.
Sasa hizo zinatoka ni nini?
Si ni ile tu maji maji.
Ni maji maji.
Hauna ile uko na nini, wacha vasectomy. What does Tommy thank you for Google. A vasectomy is a safe, highly efficient 99 that works by cutting and sealing the tubes that carry sperm from the testicles to the penis. It prevents pregnancy while allowing for normal ejaculation and sex. Sasa wanakata ya sperm.
Sasa kenye inatoka ni nini?
Ile tu nini, The procedure often done with 20 minutes local stop sperm from entering the semen, ile maji maji.
Oh, so sperm haitoki Na semen.
Kuna sperm na semen. Semen ile maji maji mtu hutoa before. Sasa sperm ni ile ya Ile uji mingi.
Inaingianga hapo. Oh, guys.
Tunaona hiyo point ya pili.
Oh. Results in sperm free semen. Ejaculation still occurs, but the fluid contains no sperm, making fertilization impossible. Oh. Oh, the testicles continues to produce sperm, but they die and are absorbed by the body. Oh, aki biology.
Kafanyiwa vasectomy. Hata mtu hawezi kuwekelea mimba.
No, ni permanent, haina reverse.
Hainanga. Sina.
Shit.
Ukafanya vasectomy sahii unaweza nini watu kaa 100. Mtu akuja kuambia ako na mimba atakwambia ni ya nani? Atufanye vasectomy bila kuambia mpo wako na mshazaa watoto wawili. Akuje apate ya tatu.
Kai.
Na usimwambie kuja unajua nilifanyanga vasectomy mimi after mtoto wa pili.
Na
Huyu mtoto wa tatu ni wa nani?
Watasikia pleasure kama ya real sex.
Eh, si ndio?
Watasikia kabisa.
Si ni sex tu normal.
Hey guys. Basi vasectomy is the healthiest way ya child control. Hata ya sijui mbona mnafanyanga tukunywe dawa. Tukishamaliza kupata watoto si wewe ukatwe.
Nani?
We kama bwana.
Nikae hivi nitolewe mama.
Eh.
Oh.
Anyway, akukudenja. That's a very good decision. Pia mimi
Hata sasa unaona amependa mtoto wake before hata akuje.
Eh, hakuna haja akuje asafe medical bills.
Nisema huyu hakuna Either It was supposed to kawaida ingekuwa boy ama dem aliona. Ai,
Hakuna haja. Then ndo huyo amenini ame mabills vile ziko inakwanga very bad. Anyway, in other news, you know the French president Emmanuel Macron was in our country, and during a session penye alikuwa anaongea in the UN, he went on the podium to tell the noisy crowd to maintain silence, to maintain silence as wanasikia kenye watu wanasema, because the audience ilikuwa mbaya and watu walichukulia vibaya sana.
Eh, Kwani yeye ni prefect wetu?
Kwa nini walichukulia vibaya? Mbona na audience na make noise?
Let me ask you a question. Ruto angekuwa ameenda France, ameingia university ya France wanaongea. Una nani tuseme Macron anaongea. Ama kuna guest wanaongea. Unadhani Ruto anaweza simama aende hapo awaambie wanyamaze? Hata wanaweza shindwa huu ni nini huyu. Mnasomewa hadi kwenyu.
So is it in that context ama ni madharau?
Eh, si hata Let me tell you something.
Mnaona kama ni madharau?
Our presidents wa European countries wanajuanga tu ma presidents wa Africa tu. Nikaa tu vile mtu anaweza kuaga akikuangalia hivi anashindwa sasa huyu. Nikaa ule bully. Ule anaingianga hivi hata kawa ni wendo kusema anajua endo amechukulia.
So we una feel why do I see alikuwa anataka kusikia na maybe hasikii, but tunajua wazungu vile wanapendanga wasikie na maybe hasikii.
Sasa mbona Ruto hakusimama aseme kunyamazwe?
So yeye kusimama direct kusema ndio shida, ama angeambia watu, ambie mtu wa huku, ambia watu wanyamaze, tuseme Angeambia Ruto.
Ama angeambia Ruto. Lakini sasa shida ni nini? Kaila nakwambia wewe usiambie mtoto wako anyamaze. Yaani mtu anakuja kwako kwa nyumba, naambia watu oya ni muinde huko mnawe ama
Anaweza kwambia huyu mtoto si But mi sikuona ni watu wanafikiria sana.
Hakuna kufikiria.
Ukiangalia it's common sense. Unaona vile unaweza pata watoto wanachapana hapo nje. Kwa sababu unaweza jifanya ti ah watoto sitaingililia wanachapana.
Mama yao ako hapo amekaa na waangalia.
Na wewe unakuja unawachanisha.
Ati we na mama yao ako hapo. Usimedharau mama yao. Mama yao si ako hapo anaona wanapiga.
So kabisa kabisa you feel like angefaa kufanya hivyo.
Inaitwa neocolonialism.
What is that?
Bado ile tu mnaonekananga tu nyinyi. Si wamemalizana na hii story army ya France yenye iko huku wamepewa exemption ya hawawezi ulizwa wakifanya kitu.
For real?
Ai.
Kwa hivyo ndio mambo alikuwa amekuja kufanya huyu president.
Mi hujiulizanga swali moja. Mbona hakuna army za Afrika kwa European countries but African countries Wako na base Kila country wako na army.
wako na basement? Eh? By the way, mbona?
Swali, unajua ni mbona? Let's say sahii France iamue tunataka kuchukua Kenya, wataanzia wapi? Si army yao iko huku? Wataanzia wapi?
Wanaanzia kwa army yao.
Huku. Si wanaanzia huku. Alafu mbona hakuna Kenya army France wako na base? Unadhani hata France wanaweza kubali?
So what can we do?
Si UK iko huku, USA iko huku, France iko huku.
Uko huku basement. Eh.
Wakiamua wanataka kuanzia huku.
Kai, acha kwanza
Wewe umeaisikia ati kuna Kenya base ya Kenya Army Philadelphia huko, watu wamekaa huko.
ati
Ati wanaenda.
Na mbona sasa iko hivyo? Why is it like that?
Si ni hivyo tu, si bado tunakuwaga
Kwa hivyo we are not free.
Aya, si Traore huyu wa Burkina Faso alifukuza army ya France yote huko. Hakuna hata army hata moja. Na akasema hakuna gold inapelekwa France. Hizi vitu za sijui cobalt, sijui nini.
Huyu president wa huyu anakuanga amevaa nguo za jeshi, huyo.
Traore, Si alifukuza army ya France huko.
Na si hata sisi tuwafukuze wote. Juu bado ni kama tuko colonized.
Tutawafukuza wapi?
But sisi tulicolonizwa na British. So hadi army ya British iko.
Si iko huku inaitagwa, kuna jina inakuanga nayo. Huku sikia kuna Ati training.
Sasa wanakuanga wakifanya nini?
Watu wana train na wa Kenya.
Hi guys, we are not yet free. Kumbe ni mambo deep hivyo. Na watu wanaenda wakifunguka macho. Sasa unaona watu kama wanakataa vitu kama hizo.
Acha nikuonee wenye government.
Guys, mimi nikifikiria normally niko nafikiria, mbona watu wanakasirika, na it is normal kwambia watu wanyamaze, juu hata mimi watu kama wanaongea nikiongea nitataka tu kuambia nyamazeni. But yo,
Nasikia? Based on a defense cooperation agreement signed in October 2025 and ratified in April 2026, the Kenya government has granted French troops diplomatic style immunity and legal protections while operating in Kenya.
Jesus.
French soldiers are shielded from prosecution in Kenya courts for crimes or offenses committed while on duty, with primary jurisdiction resting with France.
We? Mnasikia?
Legal disputes are required to be handled through diplomatic channels rather than the Kenyan justice system.
Jesus. So we are not yet free.
Nasikia, the agreement allows any French personnel convicted of offenses to serve their sentences in France rather than in... Si soja wa Kenya atoke aende France afanye ujinga, atafungwa huko miaka mbao.
Atafungiwa huko.
But ukiwa sasa unajua sahii wanajua wanaweza fanya vile wanataka. Sitapelekwa kotini.
Sio sasa ni kutu take over.
Watu wataitwa meeting waongee, ambie ni aje, Wambo alitufanyia hivi, tumfanyia.
Aliua watu wa 10 lakini
Wambo, manze si poa na unaona vile tuliongea, we fanya aje? We rudi France.
We iza.
Si ati utafutwa kazi, we rudi tu France ukaekae huko. Tumepea punishment.
He,
Burkina Faso waliwafukuza.
Basi kama Burkina Faso waliwafukuza yote, si hata sisi tufukuze wenye tunaweza, but sisi tunakuanga under those people sana. I think hata tuwezi jitoa. I think hata tuwezi jitoa. Like we are just controlled very much.
Tutapewa sanctions.
Hebu to move on to the next story guys. Mimi sijui mnafeelaje kuhusu hiyo story. Hebu tuambieni hapo kwa comment section because it's very bad.
Our very own Vera Sidika reveals she has been dating Tipsy G for 5 months, says she's looking to have 2 more babies.
Wa?
Where?
Ooh.
We?
Kijana Gen Z winning.
Wa?
Left, right and center.
Hey, mana Tipsy G, spoiler 43. Leo ni kufinish kumalo.
Wa? Tenda wema pewa tako. Kwangu ni wewe fagia kwako.
Kwanza hiyo yake imeingia vizuri sana.
Inaingiana na tako.
Hiyo jina tako sasa hapo sasa na alafu ni tako.
Ni tako.
Si tako, tako.
Tako. So wamekuwa kidate for 5 months. Is it a privilege to date Vera Sidika kuwa kama Tipsy G? Even Tipsy G, is it something like mega, like It is happening.
Usikii mimi? Me apart from whatever she does, whatever anyone does. Mi hata sasa uniletee Beyonce. Hiyo mambo anafanyanga huko, hiyo ni mambo. Mi naweza muona tu ka demo kawaida.
Walai.
Mi sikuagi hyped up na hiyo sijui ni Beyonce. Ni tukuingia kwa nyumba nikwambia nataka kula ugali, nataka kula ugali. Wewe peleka Beyonce huko nje.
Beyonce apike ugali.
Either utasema ipikwe, mi bora nimekushow.
So kama ni Vera na hizo mafumbanya zake, enda huko upike ugali.
Namwambia ni aje babe, nasikia kula ugali na nyama. Mimi usiniletee Vera, wewe ni Vera Sidika huko nje. Ukiingia kwa anaitango aje? Jina yake?
Tipsy G.
Vera.
Nyashikwekwe.
Hiyo Shikwekwe. Wewe huko nje wewe ni Vera, kwa nyumba wewe ni Shikwekwe.
So
mbona mimi nikiingia kwa nyumba na sikuangi na yangu ni aje babe, nisaidie na ile pan. Niletee hiyo mtungi ni kunaga ustaa huko ndani. Ni nakwambia oya Shikwekwe.
So atazana na Tipsy G, but Tipsy G ni mcute. Najua Vera anapenda cute boys. But
Kama angepatana mimi.
Congratulations Tipsy G, enda huko peane mimba.
Tusikie wako na amempea ball.
Na atampatia.
Mimi ningekuwa Tipsy G naweza mpea.
Hata mimi Unaweza mpea?
She is a good mother.
Yeah, she's a good mother. Hata watoto wake watakuwa poa. Wow, guys. Acheni niwaambie.
Sema sasa Tipsy G usiku anafanyia watu bu, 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 zina anasema like a boss.
Ali Tipsy G anasemaje?
Like a boss.
After nini?
Mana Tipsy.
Sasa mbona akiwa kwa hizo harakati za mechi akumbuke hiyo verse?
Like a boss.
I have spoiler for tree. Ah, hapo hizi taja spoiler.
Leo ni kufinish.
Guys, kama kuna kijana anaenjoy, unajua labda Tipsy G akianza hizi vitu hata hakuwa anaweza karibia Vera. Ndio alikuwa anaishingi tu kumuona.
Unajua sijaiona Vera hivi mimi. Wewe Na tunaishi Kenya moja.
Hata mimi sijaimuona. Tunaishi Kenya moja.
Unajua si ati tukataa kumuona hatuwezi.
Hatuwezi. Ah.
Ati ile ati coincidentally
But sasa kuna Tipsy na yani yeye anamhave a very close person, personal. Unajua hata ukimwona niko kwa corporate event.
Anamuingiza mkono hivi tu akiboeka.
Ana Coco Chanel.
Yeah, Coco na Chanel nyinyi, Coco nyinyi.
Ati Tipsy G akiboeka anafanyaje?
Coco nyinyi.
Anaingiza mkono wapi?
Anaingiza huku. Aki anazipiga pa. Ai. Kijana anakula soft life.
Na flights hapa pale. Yeah, life yani Mungu akisema wakati wako umefika, nakwambia anabarikingi mtu wake kama amelala. Unaamka tu ni Coco Chanel na kadhalika. So Tipsy G, we are very happy for you. Shikilia huyo msichana kwa sababu Vera ni mtu anapenda kupenda, na maybe akipata mapenzi na anapata kwa Gen Z, maybe atakuwa we can see a version of her yenye hatujaiona.
But unajua naonanga Vera anakaanga lover girl.
Anakaa lover girl sana na anapenda kupendwa, but sasa anapata watu wenye wanampenda ni watu wa kumdanganya, kumbeba ovyo ovyo. Anyway, let's move on to the next story. Hapa penye imagine Arrow Bwoy is set to fight Zari's husband Shakib Cham in a boxing match at Vurugu 2, while Majembe takes on a Somali boxer among the fights. But sasa kuna hizo fights. Yenye inanibamba ni hiyo ya Arrow Bwoy na
Wewe uliona Shakib akibox?
Si mimi na Shakib akibox.
Alishinda.
Alishinda, alafu Arrow Bwoy sio boxer.
It's your boy Arrow Bwoy D.
They call me Arrow Bwoy.
They call me Arrow Bwoy D.
Kwani anaenda hapo kusema they call me Arrow Bwoy?
Naenda hapo na Arrow Bwoy.
Aje.
Hata rushwa mshale. They call me Arrow Bwoy Shakib D.
Nikikuja sikuwa naona, nilikuwa naona marudurudu.
Mimi maisha siku moja utaniua maisha. Me, I don't know Arrow Bwoy as a boxer.
Shakib ni boxer.
Shakib ni boxer. Uliona alijua alishinda nani na huyo
Uliona hiyo kinguvu.
Na huyo mwenye alikuwa anashinda naye ni boxer mwenzake, but unaona venye alifanya.
Pia yeye ni boxer. Akampiga knockout.
Ati knockout.
Hiyo mshale wenyu atarushwa huko. Si Arrow Bwoy, si ni mshale.
Ati they call me.
They call me Arrow Bwoy D.
Kwani anaenda na hiyo intro kwa nini? Eh?
Sivyo ndio ataingia kwa ring. They call me Arrow Bwoy. Mshale itavunjwa.
Oh my God. Guys, so unabetia nani?
Sasa hapo kuna kuongea.
Hakuna kuongea.
Hata itamaliza round, haitafika round 3.
Ehe,
Mimi naweza enda tu kuwatch nicheke.
Na si Arrow Bwoy woni anakwanga meunga.
So, ona Shakib vile anatoshana.
Shakib ni mnoma na Shakib ni boxer. Even venye hawa waliagree mbona Shakib ana agree na anajua Arrow Bwoy sio boxer?
Sido. Nadhani hiyo itaingiza how much?
Itaingiza pesa mingi.
Sasa si labda Arrow Bwoy sasa ana train.
So Nadia Mukami unaweza mwambiaje?
Ai, kuna mtu anaweza ingia na hivi kwa ringu muangalie nishuke. Anapigwa mimi ni Arrow Bwoy ndi. Nadia.
Mbona ameita Nadia kwa ngumi?
Wewe nani? Unapiga mume wangu kama nani? Ndi. Nadia nimezima.
Unapiga mume wangu kama
Wewe nani? Unapiga mume wangu kama wewe nani? Bibi ya nani ni nani? Huyu mwingine.
Zari Hassan.
Zari ameimba Zari. Zari na yako hapo tuna madola. Zari yako wewe nani? Mume wako wanapigwa kama nani? Yeah.
Guys, don't be like Arrow Bwoy who is risking, but tunaweza hata kuwa shocked akipiga Shakib.
Wapi?
Akimpiga tujue ni scripted.
Atamguza tu. Ah, akimpiga ni script.
Akimpiga ni script. Hakuna vile Arrow Bwoy anaweza piga Shakib. He, hapo umenichekesha.
Halo, halo.
Twende next.
Halo halo. Mejanguri. King Kaka introduces Snake as his new pet and asks fans for name suggestions. Kaka aliamua fuge mwenda musliding.
Ati akauliza fans for name suggestion.
Eh.
Wewe unamsuggestia gani?
Amuite Sinisi.
Kwa nini Sinisi?
Sisi, sini snake, sisi.
Eh.
Sini kadem, sisi.
Kai. Alafu niko na ati Nana Owiti alirespond akasema tina mnauliza mbona nilimuacha. Wewe unaweza kana mtu anafuga mapet. Kwa hivyo hii kitu ilikuwa ni kama alianza hizi mambo mambo.
Nana alijibu?
Niliona kwa comment fulani, sijui ama ilikuwa TikTok ama wapi.
Sikuangalia. Unauliza mbona nilimwacha?
Eh, goja. So can you pet a snake? Ama iko na mambo ya mashetani?
Ni pet a snake ama hata nikikutana nayo narudi hivi.
Do you believe iko connected na mashetani mashetani?
Azi, si ni mnyama alicreatiwa.
So King Kaka amepet snake. Ama comments zilikuwa zinasemaje, si mashetani?
Relax, tuangalie. Unajua ni vizuri.
Kwa sababu I don't know why guys associate snakes na mashetani. I don't know why. Kwa nini mtu kama unafuga maybe kama kuku, huwezi associate kuku na mashetani, but uki nini snake inaassociatiwa na mashetani. Me I feel like I don't know. Snake ni the agent of the devil, but si wote ni wanyama wa Mungu and are they harmless? Mi hata sijaifuga snake. If wewe unafuga snake, hebu tuambie. But
How do you nyoka?
oh my God.
Niko karibu kuipata.
Eh?
Nyoka.
Nyoka,
What do you mean nyoka?
serpent.
Serpent.
Na unajua hadi Bible inasema ukipatana na nyoka unaikanyaga kichwa. Tuf, it's not a good thing. Alafu wewe unaenda ndio huyo umeanza kuifuga.
Comment ni peleka pet holiday, Queen Dada. Watu wa life is spiritual wanya ati joka joka. King Nyoka.
Wa.
King Nyokaka.
Hakuna mahali wame associate na black magic.
Tushajua album title ni Nyoka.
Ama anaweza kuwa hapetingi snake, maybe ilikuwa tu ya picha ya
Alipiga picha nyoka tu kwa ba. Ona hata yuko kwa nyumba. Si unaona hapa iko mahali nje.
Maybe si inakanga tu hapo nje.
Wa, alafu unakutana nayo nje huko. Ah, usiogope imanani.
Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
I know. Guys, so haina wewe umesema huwezi pet snake. And so
We hata unajua mimi hata siwezi kaa na paka kwa nyumba. Unasema snake.
Hata mi paka, hata sijui chihuahua, hata kuku mi sitaki. So King Kaka tu it's a pet. You believe it's a pet?
Kwake inakaa pet but kwa watu wako zile za eh. Unajua ingekuwa ni majuu, tungekuwa sisi ni wazungu, tungeelewa. Waafrika.
Wana associate kwanza nyoka na black magic.
Eh.
Alafu how do you pet a snake na haikuumi? Kwanza sasa hapo ndo watu wanajua hiyo nyoka wewe hiyo.
Ukikaa mbaya inakuuma.
Haiwezi muuma sasa hiyo unajua ni yake. Sasa haiwezi muuma. Wewe ndio itakuuma wewe visitor.
Mbona hata mtu akiweka pet snake anashindaga ameifungia.
Jeez, siku moja itakuuma.
Inaweza kwanza mtu amepet python. Si inaitwa aje ile kubwa. Akiachilia vibaya anakuta ilimnyonga usiku.
Yeah. Why sasa uko na stress kama hiyo ya kupet vitu kama hizo?
Ati hata paka ati kakitu kanashinda kakitembea tembea huko.
Si kumaintain. Inakuja unasikia tu imekuguza from nowhere hapa. Sha.
Usiku umelala kitu iko hapo kando yako inalia. Ile kupari. Unashindwa eh.
Me wonder.
Alafu sijui mbona tupaka tunakujanga hapo karibu na wewe.
Karibu na wewe inajifinya hapo.
Unasikia?
Alafu manyoya manyoya zinatoka. Mi I don't know watu wenye wanapenda hizo.
Dogi umeamuka hivi uko na usingizi.
Unasikia kitu iko hapo inashinda ikirukaruka hapo uamke.
Iko all over. Eh.
Nika inajua kulipa rent.
Ah, ukiingia tu hivi inakuja inaanza kukurukia. Rrrr, hata maybe we have a very bad day. By the way, guys, we cannot. Hebu tuambieni mnafikiriaje kuhusu hiyo story ya King Kaka, ama you think ama maybe ni kitu mbaya, ama maybe you can pet a snake, and you pet a snake? Anyway, in other news, weird things people do in love and why. Number two will shock you, must be number three. Kuna one, steal their partner's clothes. Hii mambo ya nakuja kwako naenda na hoodie, you guys, you should allow us. Unajua mtakangi watu wanabeba hoodie zenyu, because study says people often wear their partner's hoodies or shirt because scent plays a strong role in emotional bonding. A familiar partner smell can trigger warm memories and comfort, creating a sense of closeness even when they are not around. So allow us ladies to steal your pajama, your hoodies, okay? And shorts and or shirts. Haya. Number two will shock you. Fart without care around the partner.
Tick.
When people feel safe with their partner, they stop hiding small embarrassments like farting, which psychologists say interpret as a sign of comfort, deep familiarity, and trust in the relationship. Do you fart with Vayo? Or Vayo, does she fart?
Eh?
You fart?
Eh?
Mumefika stage ya kufart?
We are farters. Ni hatari.
So your relationship, you can say it's a safe space.
Ah, kabisa. Nashuta hadi karibu ushutoe kila kitu iko kwa mwili.
Unakaa tu hivi unasikia mbrr.
Umekaa hivyo ama umemlalia. Ah, mtu amelala na tumbo kwa mambo zake, umemlalia hivi hapa karibu na mgongo hapa, unasikia tu mtu tu amekupulizia kitu hapa kwa masikio.
Aje?
Hiyo tu. Oh my God. Unamko unamwangalia hivi unasema we ni sawa.
Na harufu. Na mbona hujai fart karibu na mimi?
Jaisikia?
Maana sijasikia ukifart. Oh my God.
Jaisikia labda zitoka ile silent.
Una fart kuna zinanga harufu.
Mbaya. Jai, kunywa maji. Drink water and eat fruits. Unajua nini huinuka kitu umekula. So ukikula, hebu nikule watermelon na pineapple na nikunywe maji mingi. Itanuka nini?
Fart.
No, itanuka nini?
Itanuka kitu bomb blastic.
Si bomb, pineapple.
Uwezi nuka pineapple, mnyambo ijai kwa hakuna mnyambo ishai kwa mnyambo mzuri.
Kwani wewe umenusa ngapi?
But hakuna mnyambo mzuri ati sijui nini. So guys, farting, it's a sign that your relationship is healthy.
Kwanza hakunanga wenye nafurahishanga kama reaction ya huyo mtu wako akitoroka ama akikunja uso.
So na una revenge, unasema nitashikwa tu na mnyambo.
Heri niende hapo nje nikule tumbosho.
Unatafuta hadi mnyambo. Guys, don't be afraid of farting. Unaona kama vile huyo amekaa after.
Kaa basi, ndio hizo reaction.
Yeah, ana fart tu. So these are signs that they are very weird things that people do in love and why. Kwanza hii ya kufart, it brings you closer to your partner. It can strengthen your bond with your partner. So don't be afraid to fart. Fart around your partner, it makes the relationship so strong. It makes it last longer, and it's a need. Another one, use higher pitched baby voice. Couples often speak in softer, higher pitched tones because this style of speech is linked with secure attachment, warm and stronger relationship. Don't shout at your partner. If, for example, you are used to shouting, don't shout at your partner. You, do you?
Saa zingine toa makucha kidogo. Nyi pia msiposhautiwa saa zingine mnaanza kumea pembe. Toka hapo, si nimekwambia utoke hapo pia we. Ni nini? Ai?
Guys.
Ati babe, si utoke hapo. Ah, wewe ngojea.
So where hii ya pitch you don't agree?
Saa zingine weka umekaa hapo nakwambia babe, hebu nisaidie na hii kitu. Ah babe, ngoja kuna kitu nafanya. Nipatie hiyo kitu pia wewe. Kwani wewe? Ai. Unaona hadi umechange sura.
Guys, ya kufart I think ndio tutashikilia.
Eh, tushikilieni hapo.
Hiyo ina You can fart.
Hiyo low pitch hiyo ni mtu ataanza nyinyi kwanza nyinyi, hata wewe ni demu unajua ukiona mtu ni msoft sana. Unaweza fanya vile unataka. Ati Wambo usinisaidie na hiyo charger. Ah babe, kuja uchukue. Nipatie hiyo charger. Ah wewe na wewe.
Guys, sasa hiyo ina strengthen relationship ama ina
Ni kustrength ni tuheshimiane.
weak covalent bonds?
Mwenye una, kwani wewe ni mtoto unashinda ukiambiwa kitu.
Guys, hata nilikuwa niwaambia aina ya hatari, but hata sitawaambia, twende hiyo ingine. But kufart. Anyway, fart ndio the real thing.
Kufart ndio na ya tisho ndio poa peke yake.
Yeah.
Mike Sonko's daughter Sandra Mbuvi announces she will vie for Kitisuru Ward MCA seat.
Wow.
Like father, like son, like son, like father, like daughter, like
I think she's too soft.
She's too soft.
So baby girl. Huyo ni baby girl.
Huyo bado ni badi.
Ati like guys, tunawaambia leo tunaenda kujenga barabara.
Unajua hiyo Maram Road haijanifurahisha.
Yaani anaweza toka atembee 2 kilometers.
We're gonna do some tarmac. Ai, hakuna. Ati na what are you going through, you guys? Munitumie, muni tag whatever you guys are going through. Like, hebu imagine the campaign, akifanya campaign. Mbuvi Sonko hey. Ah, anaitangwa Sandra. Eh? Sandra. Sandra Mbuvi hoye na makucha. Clock it wa mama hoye.
Nawapatia
Ati?
Nawapatia tunga tudogo twa chapo.
Kwa nini?
Takoe chapo.
Na
Na mafuta ya salads. Natumianga ya pesa ngapi? Ile kubwa ni ngapi?
Na manifesto ingine anaweza sema ya wamama.
Like tutafungua ward ya madem wenye wako na GBV.
GBV.
Ukipigwa na mtu wako unakaa huku.
Na wale wa BBL. Na wale tutafungua a free facility for the BBL.
Yeah.
Mwisho wa body shaming women hatutakubali. Ni nini nywele?
Si anachirushanga.
Guys, I believe she can go and get it. Unaona Toto si alivoti yangu, Toto huyu mwenye siku hizi amenona.
Sasa ako na kiburi.
Kiburi ama kunona.
Yeah.
Unakumbuka kama alikuwa anatoshana? Alikuwa kadogo hivi. Saa hivi vile anatoshana Toto. Na sijui aliuza manifesto gani akaingia.
Sasa anaongeanga mbaya.
Anaongeanga mbaya, but unajua ni job description yake inakudemand sasa umeingia huko.
Sahii, unajua pesa. Pesa sahii nikakuwa milionea.
Kutupeleka mbio, kutupeleka mbio.
Zi, mwili.
Kai, imagine. Nakwambia Toto sahii huwezi sema ni yeye. Huwezi sema ni yeye hata kidogo. So, ni ati MCA, ni MCA ama women rep?
Kitisuru MCA.
Kitisuru MCA. She can back. Cha muhimu ni ya convince watu vile anaingia ground, na unajua sasa yako na babake mwenye ni political figure, atamwambia what to do and what not to do.
Unajua ataambiwa aongee mbele ya watu, aongee, watu wako zile za baby girl.
Wacha tu like, but ni vile tu atauza sera zake. Maybe akikaa hivyo amejiamini, maybe kwa ground anakuanga very able. Unajua sisi ni hizi standards maybe ametuwekea social media, but maybe ukienda kwa ground yeye ni nini, ni mnoma. So in other news in Kilifi County, shock in Kilifi County as a woman sells all dowry cows after discovering husband's cheating, buys herself a Range Rover and drives off in style.
Wow. Makofi kwake.
Oh, makofi.
Makofi kwake.
Yes.
Aliuza kila kitu ya dowry.
Eh, akanunua Range.
Si ako sawa.
Ako sawa?
Si ako sorted. Si wabaki na wewe mwingine walikuwa na cheat na yeye.
Yeah, women in men's field. That's a very amazing thing to do.
Mimi naweza, mi hadi naweza, unaweza kuta nilihama.
Ulihama?
Kama ni boy nikupate. Utakuja ukute nilihama.
Anaingia kuna zama huku ni kwangu.
Nilihama.
Kwani nimeingia kwa wenyewe?
Tunaweza acha tu nikate nudhani niko.
But sasa why cheat? Sasa married men mna cheating mbona? Ah, mi hizi kesi za kucheat zinakuwa zimechokesha sasa. Si do right by right. Stop cheating on your wife. So baka anaenda anauza dowry, ananunua Range. But that was a very good one. Badala ya kuenda kuhangaika, kulia, kujihurumia. Unaona Kenya alifanya. So we are
Sasa ya ameachwa, demu yake ako na Range Rover.
Yeah, demu yake ako na Range Rover. Yeah, women in men's field.
Ni kuona tu status.
Yeah, spinning in my new hood.
Labda hiyo Range hiyo dem atakaa nayo.
Yeah, hata kana. Tupe story ya mwisho.
Nimeshasema zote.
Ya mwisho umeshasema. Guys, hebu imagine hata tujue ama tumemaliza story, but wacheni niwape hii ya mwisho where there's this man, hii sijui hata Masha ama ushaisikia kama hii, but this man who shock and confusion after a naked boda boda rider spotted at fuel station. Hebu ona alienda kufuel akiwa very naked. Unafikiria mbona alienda kufuel akiwa naked?
Si ako sawa, si ako mambo zake.
Ako mambo zake?
Wewe mbona unashughuli, wewe unaangalia nini?
So it's a free will.
Mbona kwa beach mtu anakaaga nikaa ako naked na kuna mtu anashughulika?
Huyo hana hata suruali.
Haina shida.
Do you think this man is going
Ako sawa, yeye ako mambo zake. Labda ana feel hivyo ako sawa.
Wewe sasa siku nyingine ukija hapo usome watu news kuwa juko mambo zako.
Zi mi labda mi niko na aibu, yeye hana.
Oh yeah, ana aibu. So what, imagine uko kwa hiyo petrol station and then you see him.
Yes, kwani anaweza kuwa wazimu wanajua pikipiki inataka mafuta?
Ama alipatwa kwa wenyewe.
Unaweza kuta pia alikuwa ameficha mjulu ameingiza kwa hiyo tank.
Rada? Kai. Ah, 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 ah.
Kwa hiyo shimo ndio isionekane.
Ama alipatwa amelala kwa wenyewe na nduthi alikuwa amepaki nje. Bibi alikuwa anagongeana. Alikuwa anagonga.
Hadi anajileta kwa siasa, angekuwa anagongeana si angepitia mahali ajifunge leso.
Unajua kuna vile unaweza patwa hata ukose leso.
Huyu msee ako sawa. Nyinyi ndo mnabeba vitu kwa roho.
Me I think vile uchumi inatupeleka hata unapata unafanya vitu zenye ujui. Sijui we guys utasemaje kuhusu this guy mwenye alipatwa akifanya nini? Akifanya hiyo akiwa uchi. We hebu tuambie. Na utuambie kwa stories za leo umelearn nini ati lini? Umelearn nini hapo, especially kwa relationships and how to bond your relationships and to make it stronger. Fat as much as possible. Kula maragwe, kula mayai boiro, changanisha fat around your partner. Your bond will be stronger because this shows you are now free along your partner. I have been your host, Milka Wambui, aka BOBO Actress. And guys, what a show, what a smoky show it has been. And until next time, bye.
Like a boss.
Let's meet at Saturday 3 p.m.
Like a boss. See you next week. Si niko hapo like a boss.
Tenda wema pewa tako. Buda kwangu ni clean, we fagia kwako.
Yeah. Tipsy G ni step dad sahi.
Mana, ni step dad.
Naitwa Miaro boy ndio.